Mambo vipi wapenzi wafuatiliaji wa chaneli hii, na kama hujasubscribe basi subscribe ili uje kuwa kwanza kupata habari zetu za michezo. Na leo hii tupo hapa kuwadadavulia au kuwachambulia mchezo wa dabi ya Kariakoo unaotarajiwa kuchezwa siku ya Jumamosi tarehe 20 mwezi huu wa 4. Mchambuzi wako ni mimi Mr. Sakau, lakini sipo peke yangu, nipo na mheshimiwa hapa anaweza kujitambulisha.
Mimi naitwa MC Baharia, nitakuwa pamoja na wewe mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Mr. Sakau, kuna kitu hapa kidogo nilikuwa natamani tujaribu kudadavua kwa sababu sio kawaida ya wananchi au wana Yanga Afrika. Kuna utaratibu ambao huwa wamejaribu kufanya kwa muda mrefu pia, kati ya zile mechi ambazo ni kubwa na mechi ambazo ni mama, walikuwa na utaratibu wa wachezaji wanapewa mechi, yaani maanake kwamba wanapotoa mechi vile wanaweka hamasa kwa wachezaji. Umeona, kuna mfano, kuna Muda Day, kuna Baka Day, kuna Kapombe Day, ehe.
Pacome Day, Aziz Ki Day, Max Day.
Lakini hii imekuwa tofauti kwa sababu hii kidogo sijaelewa kwa sababu gani wamewaza hivi, sijaelewa kwa sababu hii wameweka wazee day. Nini haswa ya wao kutazamia hii waweke wazee day? Wamewaza nini mpaka waseme?
Kwanza moja kwa moja lazima tuweze kuwasifu sana katika idara ya habari ya Young Africans. Hapa tunamzungumzia Ally Kamwe, kina Privadinho, hawa ndo wanakuwa na ubunifu mkubwa hadi watu wengi wanabakiwa na maswali mengi na majibu tofauti tofauti, kwa sababu hii system walianzisha wao.
Okay.
Walianza kila mechi kubwa wanaigaia jina, hii Pacome Day, hii Max Day, hii Aziz Ki Day, hii Baka Day. Lakini wananchi wapenzi wa Yanga na wanachama wa Yanga wamezidi kuitikia mwitikio mkubwa sana wa ile mechi kubwa inapopewa jina. Lakini awamu hii wamekuja kivingine ambao watu wengi hatukutarajia. Binafsi sikutarajia kama mechi ya dabi wangeweza kuwapa wazee day. Nilitarajia kuna mchezaji Djigui Diarra angeweza kupewa, Khalid Aucho, Dickson Job angeweza kupewa, lakini kipekee kabisa wamekuja kuwapa wazee day. Lakini sio kitu kibaya. Kwa maono yangu, kwa mtazamo wangu, Young Africans kuweza kuipa dabi Pacome Day, no, kuipa wazee day, kuna engo kuu mbili ambazo kwa mtazamo wangu naziona Young Africans wameweza kutumia hadi wameweza kuipa siku ya wazee day.
Okay.
Kwa upande mmoja au engo moja ambayo naielezea mimi kwa Young Africans, Young Africans wanaamini kwamba hii mechi ya tarehe 20 wakiweza kumfunga Simba tayari wanafikisha asilimia 99 ya kuutangaza ubingwa wa NBC Tanzania Bara tarehe 20 hii.
Ambayo inafanyika tarehe 20.
Lakini wakija kufungwa na Simba, Yanga bado wana asilimia 50 hadi 65 ya kuweza kuutangaza ubingwa wa NBC Tanzania Bara, kwa sababu Young Africans akiweza kumfunga Simba tayari anafikisha utofauti wa pointi 9. Katika utofauti wa pointi 9 kwenye mechi 8 zitakazobaki, Yanga tayari ana asilimia kubwa ya kuchukua ubingwa.
Okay.
Lakini akifungwa na Simba, Young Africans tayari amepunguza gepu hadi alama 3 tofauti na Simba. Ina maana kwamba Yanga atakuwa na asilimia chache za kuchukua ubingwa. Endapo mechi moja akipoteza, basi Simba ana uwezekano mkubwa wa kuweza kuchukua ubingwa.
Sawa.
Kwa hiyo kutokana na hiyo momentum, Yanga wakaona hii mechi bora tuwape wazee,
Kwa sababu maalum.
kwa sababu wanasemaga kijiji hakiendi bila wazee na uzee ni dawa. Sawa?
Sawa.
Ina maana ile wazee ni dawa, ndio Young Africans wameona waitumie hiyo nafasi kuwaachia wazee. Sasa dua zenu, ukubwa wenu, dua zenu zote mnazijua, njia zozote mnazopitia, ili mradi hii mechi tupate ushindi.
Na baraka zenu ya Mimi pia nimejaribu kutazama hapo uongozi wa Yanga wana akili pana, na ndio maana walivyozungumzia wazee day, kwa mzee yeyote yule ambaye mwenye kupenda soka
Na hususan wale wa Yanga.
wa Yanga
Yes.
siku yao.
Ni siku yao.
Lakini pia kwa upande wa pili kwa wanasimba Kwa nini wao wameamua kwenda kuweka kambi Zanzibar? Maana mara ya kwanza kwenye ile wanacheza na wale ndugu zetu wale Walienda Zanzibar.
Al Ahly.
Hii pia dabi pia tena wameenda kuweka kambi Zanzibar. Nini siri hapa? Au kwa nini waweke sana Zanzibar?
Unajua Simba wameenda kuweka hii dabi Zanzibar na wao wana akili zao. Sio kama hawajui Young Africans wanahitaji nini katika huu mchezo. Kwa wanajua chimbuko la Simba lipo Zanzibar.
Hapo ndo nimekupata.
Kwa kuwa Simba washagundua kwamba chimbuko lao lipo Zanzibar, ndio maana na wao wakaona hii mechi, kwa sababu ni mechi muhimu mno. Wakipoteza hii mechi, wao wenyewe wanajua, kuanzia wachezaji hadi viongozi, wakipoteza hii mechi, swala la ubingwa wanaliachia hapo. Ina maana kwamba tayari wanawakabidhi Yanga ubingwa.
Sawa, lakini kuna kitu nashindwa kuelewa. Kama chimbuko ni Zanzibar, lakini mara ya kwanza waliweka kambi Zanzibar, wakacheza na Waarabu. Lakini walipocheza nao lakini walichapwa. Sasa hivi tena wamerudi tena kuweka kambi Zanzibar. Unafikiria vipi watapona kweli kwa hali hii?
Mimi naamini hii mechi ukiangalia kuanzia upande wa Young Africans hadi upande wa Simba. Unajua Simba hii mechi wanaitaka. Sababu gani nakwambia wanaitaka? Hii kuanzia uongozi hadi wachezaji. Hii mechi wanaitaka.
Sawa.
Yes, hii mechi wanaitaka kwa sababu wanajua mashabiki wa Simba walivyokuwa na hasira, mashabiki wa Simba walivyokuwa hawana furaha, mashabiki wa Simba walivyokuwa hawana amani.
Kweli.
Na tayari wachezaji wa Simba zile tano walizofungwa bado zimewakaa kichwani, yaani bado hawaamini kama walifungwa tano na Young Africans. Sasa hii mechi wanataka kuonyesha kwamba zile tano tulifungwa kwa bahati mbaya.
Lakini wewe kama wewe, mtazamo wako vipi, tano zinarudi au zitapunguzwa au kabisa hazitopatikana?
Mtazamo wangu hii mechi ni ngumu. Hii mechi hamna goli tano. Kwa mtazamo wangu.
Lakini mechi
Hii mechi haina goli tano na hii mechi haina goli nne. Kwa ugumu wa hii mechi, hii mechi mimi naipa 50-50.
50 kwa 50.
Yeah. Hii mechi kama naiona draw kwenye hii mechi ya tarehe 20, naiona kuna draw katikati. Lakini maana wa kuweka 50-50, hata mmoja wapo akishinda hayazidi magoli mawili.
Lakini kuna tetesi ambazo zilizovuma kutoka mwanzo, manake kwamba wanasema wanavyodai kwa tetesi zinavyosemekana kwamba dabi Yanga pamoja na Simba muda mwingine wanavutana, huyu akiwa mbovu basi akimfunga huyu basi huyu anakuwa mzima, huyu tena anakuwa mbovu, ndo anavutana hivyo. Lakini kwa upande wako wewe sijajua kwamba labda hizi kauli ambazo zilizokuwa zinasemekana ni sahihi au sio sahihi, lakini ni maneno yanayosemekana kwa sababu ni dabi.
Kwa upande wangu hicho kitu sikiamini. Siamini kwa sababu ya mpira ni mchezo ambao unachezwa hadharani.
Okay.
Kila mtu anaona. Yaani mpira ni mchezo ambao haujifichi. Wewe utaongea, wewe utaongea, lakini uwanjani watu tunaona.
Sawa.
Hayo ni maneno ya watu wanaokosa, lakini kiuhalisia kwamba hizi mechi ni mechi za kipekee na mechi za kitofauti, kwa sababu kwenye hizi mechi usitarajie Simba iliyocheza mechi tatu nyuma itacheza na Yanga hivi. Wachezaji watajitoa na kujituma kwa 100%. Tofauti na mechi zingine. Kwa ndio maana hii mechi timu ikishajijua ipo dhaifu ndio inakuwa timu tishio, kwa sababu wao wenyewe wachezaji wanaona jua kabisa sisi tuko dhaifu kidogo, wenzetu kuna kitu wametuzidi. Kwa hiyo sisi kila mmoja wapo inatakiwa ajitume maradufu ya uwezo wake. Ndio maana unaweza ukaona kwa nini Mamelodi na Young Africans ilikuwa ni mechi ngumu mno. Hamna mtu anatarajia matokeo kuja kutokea. Lakini ni kwa sababu Young Africans walijua kwamba sisi ni wadhaifu. Kwa kila mchezaji anatakiwa aonyeshe uwezo wake mara mia zaidi.
Na wachezaji wanapojituma kama vile, ndio unakuta mechi inakuwa ngumu. Kwa unakuta mkijichanganya, nyinyi mlikuwa wazuri kwa sababu mnajiamini, mna uwezo mzuri, mna wachezaji wazuri, lakini kutokana na ile hali ya kujiamini kupitiliza, wenzenu wakipata nafasi moja wanachukua anaweka nyavuni, nyinyi mnapiga piga, mkifika pale watu wamejaa, mnaonyesha nyuma, muda unaisha na mechi imeisha, mnajikuta mmefungwa. Lakini sio kwamba wanakutana, hapana.
Okay.
Hicho kitu sikiamini.
Basi yeyote yule ambaye anayeamini hivyo, basi usiamini hivyo, maanake kwamba mpira ni dakika 90. Kwa Mr. unawaambia vipi wadau wa soka pamoja na wadau wa Simba na Yanga, unawaambiaje mashabiki?
Kwanza neno langu kuelekea kwenye huu mchezo wa dabi, siku zote dabi ni dabi.
Okay.
Yaani ukisikia timu Simba na Yanga, yaani haijalishi ipo timu moja ipo katika wakati gani. Ndio maana inaitwa dabi. Yaani ni mchezo na mechi ya kipekee kabisa ambaye inakuwepo siku hiyo ya tarehe 20.
Yeah.
Na naamini tutaona mpira mzuri sana na hususan mbinu za walimu hawa wawili.
Yeah, good.
Kwa sababu tunafahamu Benchikha ni mwalimu mkubwa, lakini pia Mr. Gamondi pia ni mwalimu mwenye viwango vikubwa, anapenda sana kuchezea mpira na ana watu wanaojua kuchezea mpira.
Yeah. Yeah.
Lakini rai yangu kwa mashabiki wa Yanga na Simba, wasiende na matokeo mfukoni.
Sawa.
Wasiende na matokeo mfukoni ili wasije wakapatwa na madhila makubwa. Kwa sababu ukienda na matokeo mfukoni, alafu matokeo yalikuwepo mfukoni sio hayo ambayo yaliyotokea dakika 90, kitakachokuja kutokea unajikuta upo hospitali. Yaani unazima, kwa sababu kuna unazima kwa sababu ya mara nyingi mashabiki wanazima kwa sababu sio ya furaha. Wanazima kwa sababu ya huzuni. Yaani ukifungwa sana pale ndio mtu unazima kwa mashabiki.
Kwa sababu anaenda na matokeo ambayo sasa matokeo yanayotokea hayaendani na vile ambavyo alivyokuwa anawaza.
Ni tofauti na yale ambayo yalikuwa yanawaza. Hii hususan inaitoa hii rai kwa ajili ya wanayanga.
Okay. Yeah.
Kwa sababu naamini mashabiki wa Yanga wanaamini 100% hii mechi wanaenda kushinda. Lakini mashabiki wa Simba wanaenda 50-50 kwamba tunafungwa tunashinda.
Wana Simba.
Wana Simba watakaoenda uwanjani wana haya matokeo. Yaani hamna mwana Simba ambaye anaenda uwanjani akifungwa atanungunika sana. Atanungunika kwa sababu tu atazomewa, anajisikia vibaya. Lakini tofauti na mwana Yanga ambaye anajiamini ana kikosi bora. Kwa hiyo Yanga wanaamini wana kikosi bora kuliko. Kwa hiyo wanaamini matokeo ya kule wao wanaenda kuchukua pointi 3. Na hata ukiangalia, msikilize Ally Kamwe jana alichokizungumza. Kazungumza maneno mengi. Mwishoni kaja kuambia sisi hata tukitoka na ushindi wa goli 1-0, 2-1, kikubwa tunaitaka pointi 3.
Point 3. Lakini pia akagusia akasema kwamba hawa sio watu wa kawaida, hawa ni watu ambao wanajua misingi halisi na ni timu kubwa na wana viongozi ambao ni wazoefu katika uongozi na ni viongozi wazuri.
Yes.
Akasisitiza Ally Kamwe jana.
Ally Kamwe ujue ni msemaji ambaye anajua mpira. Kazungumza vile sio kwa utani, sio kwa kukejeli, kazungumza kitu ambacho kipo halisia. Viongozi wa Simba ni kweli ni viongozi bora. Ni viongozi ambao wanajua mpira. Ndani ya miaka 4 hii mitano Simba tunaizungumza klabu bingwa inacheza robo finali. Ni viongozi hao hao. Usipokuwa na viongozi kamili huwezi ukafanya hivyo. Mfululizo miaka 5 unaingia robo finali klabu bingwa. Ni umakini wa hali ya juu. Na wachezaji walizungumza, wana wachezaji wazuri, ndio hao hao ambao wachezaji waliweza kumfunga Al Ahly mwaka jana.
Mwaka jana.
Ndio wachezaji hao hao waliokuwepo leo. Wachezaji ambao waliweza kumfunga Wydad Casablanca kwa Mkapa mwaka huu ndio wale wale ambao walikuwepo pale. Hivi kati ya kucheza na Al Ahly na kucheza na Yanga, kiuhalisia ipi mechi ngumu na mechi kubwa?
Zote mechi kubwa, mechi ngumu.
Lakini Al Ahly inapewa mzani wa juu kuliko Young Africans kiuhalisia.
Yeah, sawa.
Lakini kimtazamo hizi mechi zikikutana, mechi ya Simba na Yanga ni mechi ya tofauti. Na ndio maana Ally Kamwe aliweza kuwazungumzia viongozi wa Simba ni watu makini.
Ni kweli.
Ni watu ambao wanaujua mpira. Na viongozi wa Simba wanajua hii mechi wanahitaji nini. Na ndio maana nikwambia hii mechi watu wasiende na matokeo mfukoni. Watapata tabu.
Okay.
Hilo ndio neno langu, na kwa mashabiki wote nadhani watakuwa wamenielewa, ambao watakaopata bahati ya kunisikiliza kwa ushauri wangu na maoni yangu kuelekea hii mechi ya Simba na Yanga. Kwa leo tumezungumzia hilo, lakini bado tuna vipindi tofauti tofauti kutokana na siku ambavyo zinavyozidi kusogea, na tutajitahidi ili tuweze kupata taarifa kila siku zinazojiri katika kambi za Simba na Yanga. Tunafahamu tungejaribu kufika kwenye kambi ya Yanga au kambi ya Simba ili tupate mambo mengi zaidi, lakini naamini kwa wiki hii nafasi ya kuweza kufika kwenye kambi ya Simba, kambi ya Yanga huwa inakuwaga ni ngumu sana. Basi tutajitahidi kadri tukavyoweza ili tuweze kuwaletea habari na taarifa moto moto kabisa kupitia hii chaneli yako ya Mr. Sakau, na kama hujasubscribe basi tunakuomba subscribe ili uweze kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi. Asante sana na nikutakie usikivu mzuri.